Ndugu zangu wananchi, endapo mimi ningekuwa rais kwenye taifa langu, ningeamuru bunge litunge sheria ambayo itamkataza rais asipige kampeni kipindi cha uchaguzi wa awamu inayofuata. Au binafsi nikiwepo na mimi, ningepiga marufuku kwa rais aliyoko madarakani kupiga kampeni kwa lengo la kugombea urais wa awamu ya pili. Maana kwa kumruhusu rais aliyoko madarakani kupiga kampeni ni uharibifu wa pesa za serikali pamoja na kodi za wananchi.
Haya ni mateso,
Maana hakuna asiyejua kampeni zinamaliza pesa bwana.
mateso ya hatari haya.
Lakini watu pekee ambao ningewaruhusu kupiga kampeni ni wale wote wagombea kutoka vyama vya upinzani ili kuzinadi sera zao, maana wananchi hawazijui na wala hawautambui utendaji wao wa kazi. Na ningefanya hivyo kwa sababu rais aliyoko madarakani, utendaji wa kazi yake tayari alishapewa muda, nafasi ya kuonesha umma kwa kipindi chote alichotawala. Hivyo wananchi hawana haja tena ya kutaka kusikiliza porojo, isipokuwa yale uliyoyafanya kipindi cha utawala wako au enzi za urais wako ndiyo pekee yanayotosha kupigia kampeni. Na wananchi wanapaswa wakupime uwezo wako kutokana na yale ambayo uliyatenda kipindi cha utawala wako wa awali. Lakini si hivyo tu, bali matendo hayo ndiyo yatakayokufanya urudi tena madarakani. Kama wananchi uliwatendea mema, basi watakuwa na sababu ya kukurudisha tena madarakani. Lakini kama utakuwa uliwafanyia madudu, basi pasi na kukupepesa macho, utakuwa umejipotezea mwenyewe sifa ya kurudi tena madarakani na kuwafanya wananchi washindwe kukuchagua tena kwa mara nyingine, na sio kutegemea nguvu ya kampeni ili utudanganye tena. Kwa hiyo lengo la kutunga sheria ya namna hii kwenye taifa langu, naamini wagombea wote pindi wanapokuwa wanapata nafasi ya kukalia kiti cha urais, naamini ingewafanya wagombea wote pindi wanapopata nafasi ya kukalia kiti cha urais kuwafanyia kazi wananchi wao kama ipasavyo, ili kuendelea kupata nafasi katika chaguzi zijazo. Tofauti na hali ilivyo, mgombea kabla ya kupata madaraka anakuwa mpole sana. Anakuwa mpole sana kuomba kura mithili ya kijakazi kwa bosi wake. Lakini pindi tu apatapo madaraka anageuka na kuwa bosi, na hapo ndipo anapopata mamlaka ya kupanga na kuamua chochote na kukutaka wewe mwananchi ndiye umtii, ili hali huo uraisi anaojivunia wewe ndiye uliyempa ili akakutumikie.
Ujinga huu.
Hivyo ili kulinda heshima na thamani ya mwananchi ambaye ndiye mpiga kura kwenye taifa langu, endapo mimi ningekuwa rais, ningeamuru ili mtu achaguliwe tena kwa mara ya pili, angeangaliwa zaidi vitendo, kwa maana ya uchapakazi zaidi kuliko maneno zaidi. Lakini ndio hivyo sasa, ujumbe wa nyumba kumi tu wenyewe sina. Sasa sheria hiyo ningeitungaje?
Haya ni mateso, mateso ya hatari haya.
Samba zalila yo.